Ya leo anasikilia ufundi, na tunakuwa na watumishi mbalimbali ndani ya studio, na ni wako
Evangeliste Dieu merci.
Mpendwa wako Eluke.
huyu ni mpendwa wako DMRC na ndugu Evangeliste Eluke. Bwana wabariki wapendwa katika jioni ya leo kutufata tena kwenye mita bene ya 88.8. Pahali pote mulipo tunawasalimu zaidi wachungaji wa Eglise de la Mission Evangelique pahali pote, zaidi Pasteur Panorama tunakuona, na hatuache wachungaji wa Eglise de la Mission wote pahali mulipo. Mudaka tunakuona pasteur pale, Katana, Kalehe, Iju Nord, Iju Sud, nyote tunawasalimu pahali mulipo. Bwana awabariki. Nadhani tunakuwa na maneno ya kuwazungumza katika jioni ya leo. Bwana wape tena neema ya kusikiliza nini kusudi lake katika mafundisho ambayo mnaitumika. Muendelee kuitumika kwa uaminifu na kwa kushikilia zaidi neno lake Kristo Yesu. Basi tunapenda kuwaombea wapendwa, ili tuingie katika somo letu. Mungu Baba yangu mtakatifu, mwenye mamlaka na nguvu yote, nahitaji kuona presence yako ndani ya studio, Roho wako akiwa mwalimu katika mafundisho ya jioni ya leo. Nguvu za kuzimu, za mapepo, za wachawi nazifukuza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu liye hai. Roho ya kupotosha akili za watu zisifuate kusudi lako kwa jina la Yesu. Unitumie kama chombo chako, kama vile unavyonitumia kila leo. Roho wako awapatie watu wako kujua nini kusudi la neno la jioni. Naombea wa baba wa mama, vijana, mabinti, wazee, watoto, wavulana, wasichana, neema yako iambatane nao pahali pote saizi wanapatikana, na wagonjwa wote nawatia mikononi mwako, na wote walio dhaifu katika maisha ya kiroho, Baba wasisimue tena, wakutumikie kwa roho ya kweli na ya uaminifu. Kristo ninaomba, amen.
Amen.
Basi ndugu mpendwa ambao umetufuata jioni ya leo, najua unakumbuka kwamba ni kipindi chako kipendelevu, kipindi Kurudi Kumsingi. Na kwa siku ya leo tutajifundisha katika kitabu cha Warumi sura 1, soma pale na mstari wake wa 17. Komboa muda.
Rumi 1:17.
Ubarikiwe.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Kwa sababu haki ya Mungu inaonekana ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
Barikiwe ndugu Dieme.
Amen.
Elewa ndugu mpendwa, aliyeandika waraka huu ni Mtume Paulo. Aliandika kwa watakatifu walioko Roma. Utaelewa kwamba wengi wa waamini wa kanisa hili walikuwa ni watu wa mataifa, na uelewe kwamba huu ni mmoja wa nyaraka za maana sana katika nyaraka za Mtume Paulo katika Agano Jipya, kwa sababu hii unaposoma kitabu hiki cha Warumi kimepangwa vizuri kuliko nyaraka zake nyingine zote. Paulo anaanza kueleza kwamba wanadamu wote wanatenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo Wayahudi na hata watu wa mataifa hawawezi kudai haki mbele ya Mungu kwa sababu dhambi zao zinafuatana na haki hiyo. Lakini Mungu kwa neema yake alituhesabia haki tuliyoipoteza kwa njia ya kuhesabiwa haki na Mungu katika Kristo Yesu. Tunaweza kuwa washahidi katika maisha ya Kikristo ikiwa tutaendelea kuishi maisha ya utakatifu. Paulo anaeleza kwa kupata nafasi kwa Wayahudi katika mpango wa Mungu, anamalizia waraka wake kwa kutoa maonyo kadha wa kadha kuhusu maadili unaposoma kitabu hiki. Na wazo kuu la Paulo ilikuwa ni mpango wa Mungu wa wokovu na haki kwa wanadamu, kwa Wayahudi Na kwa watu wa mataifa, kwa kuwa wote walikuwa ni wenye dhambi tangu mbele ya neema. Naposoma Warumi sura 1:16 hadi 17. Mwandishi elewa ni Mtume Paulo. Objectif, yani kusudi lake la kuandika barua hii ilikuwa ni kuwatambulisha watu wa kanisa la Rumi kwa ajili ya maandalizi ya safari yake, na pia ili kuwaeleza kwa mtasara wa msingi wa mafundisho yake. Mambo muhimu: ufunuo kuhusu adhabu ya Mungu dhidi ya dhambi na haki ipatikanayo kwa njia ya imani kama msingi wa kuhesabiwa haki. Barua iliandikwa katika mji wa Korinto na tarehe iliandikwa katika mwaka wa 57 baada ya Kristo kupaa mbinguni. Wanaomiliki somo ni Paulo mwenyewe na waamini wa Korinto. Jambo la msingi, ndugu mpendwa, katika mafundisho yetu ya leo, sije yetu ya leo tunaipanga hivi: kuishi kwa imani. Na leso yetu inasema woga wa Bwana unaongeza siku za mtu. Na teme yetu inasema miaka yetu sisi binadamu duniani ni ngapi? Miaka yetu sisi binadamu duniani ni ngapi? Basi jambo la msingi Paulo anazungumza katika Warumi sura 1 na mstari wake wa 17. Kama vile alisoma Dieu merci, mwenye haki
kwa sababu haki ya Mungu inaonekana ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
toka imani hata imani, Kumbi kuishi, Mtume Paulo anaonyesha kwamba ni kuishi kwa imani, na imani ndiyo inamfanya mwenye haki aishi. Hata Yesu alisema maneno haya katika Mathayo wakati anajaribiwa na shetani katika sura 4:4. Soma pale mpendo.
Mathayo 4:4 Inashuhudia, inasema hivi: Na alijibu akasema, imeandikwa, mtu ataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu.
Ndiyo. Nasema nini? Imeandikwa, Ubarikiwe.
Amen.
Yaani shetani alipomjaribu Bwana Yesu, Bwana Yesu alitumia maneno haya. Imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Yaani neno la msingi katika siku ya leo, sije tunasema kuishi kwa imani. Ndugu mpendwa, katika somo ambalo tutajifundisha, mwenye haki ataishi kwa imani. Ukiwa na haki, elewa kwamba hautaipata kwa njia nyingine. Maana Mtume Paulo anaandika, maana haki ya Mungu inapatikana toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Jambo la msingi ni kuishi. Kumbi kinamfanya mtu aishi ni imani. Unapozingatia imani na kutembea kwa njia ya imani, maisha yako ni marefu. Kwa sababu tunapozungumza imani, tunaona neno la Mungu. Tunapoona neno la Mungu, tunaona amri, tunaona maagizo, tunaona sheria. Katika Agano la Kale, Kumbukumbu la Torati sura 8 na aya yake ya kwanza, Mungu alipatia Waisraeli maagizo fulani hapo unaposoma na kuwaelekeza namna wanaweza wakapate ushindi katika maisha ya kuishi siku nyingi. Unaweza kusoma pale mpendo.
8:1 Kumbukumbu la Torati.
Leta neno.
Amri yote ambayo ninakuamuru leo mtaishika kwa kuitenda, mupate kuishi na kuongezeka, na kuingia na kurithi nchi ambayo Bwana Mungu aliapia baba zenu.
Ndiyo. Meza mate, Ndiyo. Kwenyewe kabisa jicho langu linakaa katika lile andiko.
Rudia pale niweke pale sawa.
Amri yote ambayo ninakuamuru leo,
Amri hii yote ninakuamuru leo,
mutaishika kwa kuitenda, mupate kuishi na kuongezeka.
Aha. Kumbi wakiishi ile amri, sheria ya Mungu, maagizo ya Mungu, wataishi na kuongezeka. Sasa andiko tulisoma la kwanza linasema mwenye haki ataishi kwa imani. Yaani mtu yeyote ule ambaye alibahatika kusikia mafundisho ya imani na akaumbika imani ndani yake, akipenda kupata maisha marefu aishi maneno yale yaliyoandikwa. Sababu inaandikwa katika Torati, kila atashikilia neno ataendelea kuishi siku nyingi, lakini ambaye ataliacha atakuwa amelaaniwa. Lakini jambo la msingi tumesikia kwamba kinafanya maisha ya Mkristo kuwa marefu ni kuishi imani, kwa sababu ndiyo inaweza ikampatie kupata kuishi. Shuka.
Na kuingia na kurithi nchi ambayo Bwana aliapia baba zenu.
Ndiyo.
Na mtakumbuka njia yote ambayo Bwana Mungu wako alikuongoza miaka hii 40 jangwani, ili akunyenyekeze na kukujaribu na kujua iliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake ama sivyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Akakunyenyekeza, akakuacha kusikia njaa, akakulisha kwa mana usiyojua, wala baba zako hawakujua, ili apate kukujulisha kuwa mtu haishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Bwana mtu anaishi.
Akakunyenyekeza, Ndiyo. Ndiyo. Sawa.
Mavazi yako hayakuchakaa, wala mguu wako haukuvimba miaka hii 40.
Mavazi yako haikuchakaa, Ndiyo.
Na utafikiri moyoni mwako ya kuwa kama mtu anavyoadhibu mwana wake, vivyo hivyo Bwana Mungu wako anakuadhibu wewe.
Ndiyo.
Na utashika amri za Bwana Mungu wako, upate kwenda katika njia zake na kumwogopa, maana Bwana Mungu wako anakuingiza katika nchi nzuri, nchi ya vijito vya maji, ya chemchemi na visima vinavyotoka katika mabonde na milima, nchi ya ngano na shairi na mizabibu na mitini na mikomamanga, nchi ya mizeituni yenye mafuta na asali, nchi pahali utakapokula chakula pasipo kuona njaa, hutakosa kitu ndani yake, nchi yenye mawe ya chuma, na katika milima yake unaweza kuchimba shaba.
Ndiyo. Barikiwe. Twende.
Na utakula na kushiba, na utabariki Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri ambayo alikupa.
Ndiyo.
Angalia usisahau Bwana Mungu wako, kwa sababu kwa kutokushika amri zake na hukumu zake na sheria zake ambazo ninakuamuru leo, isiyo wakati unapokwisha kula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yao, na wakati ng'ombe zako na kondoo zako wanapoongezeka, halafu moyo wako unyanyuliwe na usahau Bwana Mungu wako.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Amen.
Yaani inaonyesha kwamba kuna matokeo ya mtu kuishi imani. Mungu aliambia Waisraeli kama wataiishi kabisa amri na maagizo watapata kuishi na kuongezeka. Mungu anawaambia kwamba watafanyikiwa, wataendelea, watapata mashamba kuzaa matunda yake. Mungu anawaahidi hata nchi ile ambayo wataienda, Mungu atatia ndani matieri, yani horo, diamaa na mengine. Lakini Mungu aliwaagiza wasisahau tu kuishi neno lake wapate kuongezeka. Unajua ndugu mpendwa, kuna watu wengi zaidi wanapokuwa katika maisha ya ukosefu wanaamini na wanapenda Mungu. Wakati Mungu anawakumbuka, anaanza kuwatosha katika ile maisha ya ukosefu, anaanza kuwainua na kuwapa manyumba mazuri, magari, shamba zao zinatoa matunda mzuri, watu Tegemea sasa mali ya yale walioisumbukia, wanamsahau Mungu. Lakini Mungu akaambia Waisraeli, sitaki wakati mtakapokuwa katika furaha nitakayowaweka ndani kwa sababu ya kushika maagizo na amri, na muanze kusahau kupitia mali ya dunia. Na Mungu aliwaambia tangu pale mbele, sikukosa cha kuwapa, niliwatendea vile nipate kujaribu kilicho katika mioyo yenu, nikawanyenyekeza, nikawaacha mufe na njaa. Nilipenda kukujulisha kwamba mtu haishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu mtu anaishi. Ndugu mpendwa, ukipenda kuishi siku za kutosha duniani, ogopa Mungu katika njia zako zote, na hivi Mungu atakuongezea hata na siku za kuishi. Mezali 10:27.
Mezali 10:27.
Ndiyo.
Uoga wa Bwana unaongeza siku za mtu, lakini miaka ya waovu itapunguzwa.
Ndiyo, Ubarikiwe mtumishi.
Amen.
Yaani uoga wa Bwana unaongeza siku za mtu. Ikiwa mtu anaendelea kuishi neno la Mungu, kuishi maisha ya imani, Biblia inasema Mungu anamuongezea siku za kuishi. Lakini wakati mtu hamjali Mungu, anapenda anasa tu ya dunia, Mungu naye anasema ya kwamba miaka yake ataipunguza. Yaani kinamfanya mtu aishi siku ndefu, elewa, ni woga wa Mungu. Na ndiyo maana aliwaambia katika Kumbukumbu la Torati kule tunatoka 8:1, amri zote utashika ili upate kuishi na kuongezeka. Yaani kushika neno, kushika amri, kushika maagizo ni kujiandalia mazingira ya maisha marefu. Lakini wakati mtu hataki kutembea na neno la Mungu na woga wa neno la Mungu, Biblia inasema ya kwamba miaka yake Mungu ataipunguza. Kumbuka kwamba teme yetu inasema miaka yetu sisi wanadamu hapa duniani ni ngapi? Miaka yetu Mungu alishaiplanifier tangu kitabu cha Mwanzo, wakati wanadamu wanamfanyia Mungu makosa, Mungu akasema nini katika 6:3 Mwanzo?
Mwanzo 6:3.
Ndiyo.
Bwana akasema, roho yangu itashindana na mtu milele, kwa sababu yeye vile vile ni mwili.
Akasema nini?
Hata hivi siku zake zitakuwa miaka 120.
100 na
12.
saiventa, si ni vile?
Ndiyo.
Ile njo miaka Mungu alisema binadamu ataishi. Lakini kwa zambi kuendelea kutawala dunia, Mungu akaendelea kumodifie miaka ya wanadamu. Sasa unaposoma Zaburi 90 verset 10, Mungu akasema nini pale?
Zaburi 90:10.
Ndiyo.
Siku za miaka yetu ni 70, au labda kwa sababu ya nguvu 80.
Mungu akamodifie. Kamata 120 moins 80. Combien?
40 inatoka.
40 inatoka. Nini ilitosha ile 40?
Zambi
Zambi. Zambi njo ilitosha ile 40. Lakini utaelewa ndugu mpendwa ya kwamba asema ni 70, lakini kujikaza ni miaka 80.
80.
Lakini kujikaza ile unasikia maandiko inasema ni kuishi uoga wa Bwana.
Amen.
Kumi, mtu akikufa na 30 sio mpango wa Mungu.
Ndio.
Ukikufa na 50 sio mpango wa Mungu. Unaona watu wakiwa fasi ya matanga wanaimba Nyimbo inasema Bwana na magari maelfu. Sio kila gari ambayo inakupata katika maisha ndiyo gari ya Bwana. Sio vile. Kuna watu wengine wanachukuliwa na gari isiyo ya Bwana. Kwa nini maandiko inasema kwa nini utakufa mbele ya wakati wako? Kumbi soma Mhubiri kwanza 17 pale.
Mhubiri 7:17.
Twende 7:17.
Usio mwovu kupita kipimo, wala usio mpumbafu, Kwa nini utakufa mbele ya wakati wako?
Ndio. Wala usio mpumbafu. Kumbi mtu anaweza kufa na wakati yake haijafika.
Ndio.
Na nini inaweza leta hii mtu kufa na wakati yake haijafika? Shuka.
Ni vizuri ushike neno hili.
Kama unapenda usipatikane na kifo kia mbele ya wakati yako, shika hili neno.
Ndiyo, hata kwa neno hili usiondoe mkono wako.
Mambo yenye upashe fanya nayo aventure katika maisha yako yote ni wokovu, imani uliipokea, neno uliloliamini. Usifanye fanya blage na vingine vyote, lakini usipimake fanya blage na wokovu uliipokea. Shikilia neno hili,
maana yeye anayeogopa Mungu atatoka katika maneno haya yote.
Juu ukiogopa tu Mungu utatoka mumauti ya ghafla. Kuna watu wanakufa ghafla na wanasema Bwana na magari maelfu. Lakini elewa, sio kila ambaye anapatikana na mauti maana yake ni Mungu kamchukua. Kuna wengine wanachukuliwa na watu, kuna wengine wanachukuliwa na mapepo, kuna wengine wanachukuliwa na misikule. Watu wanachukuliwa kwa njia mbalimbali. Mtu anaweza chukuliwa na shetani. Ukianza kuzungumza kwamba huyu anachukuliwa lakini muda wake ule umefika. Hapana, si watu wote wanakufa muda wao umefika. Hapana, kuna watu ambao wanaishi maisha nje ya Mungu na wachawi wanawachunguza katika aradari zao na wanawasukumia pepo wabaya, na zile pepo wabaya wanawashikilia. Kwa bahati mbaya wanakufa vifo ambavyo Mungu hakuamuru. Ndiyo maana mhubiri anasema, kwa nini utakufa mbele ya wakati wako? Kumbe mtu anaweza kufa, lakini inaonekana anakufa na muda wake haujafika. Lakini nini inamuua huyu mtu? Inamfanya akufe haraka ni jinsi hakupatia Yesu maisha yake. Ndiyo maana mhubiri anauliza, kwa nini utakufa mbele ya wakati wako? Shuka.
Ni vizuri ushike neno hili.
Shikilia hili neno.
Ndiyo, hata kwa neno hili usiondoe mkono wako.
Mbitu yenye mtu apashe fanya nayo mzaa katika maisha hii ambayo tunaishi duniani ni maisha ya kuamini, ni maisha ya kumtumikia Mungu. Unajua wengine wanapopata pesa wanasahau Mungu. Wanapopata manyumba na magari za kifahari wanasahau Mungu. Kila acha nikwambie, shetani hata kuogopa kwa sababu una pesa. Shetani hata kuogopa kwa sababu wewe unakuwa governor. Shetani hata kuogopa juu unakuwa president de la Republique. Shetani hata kuogopa juu anakuita askofu. Shetani hatafanya na weye woga yoyote ile wakati yoyote ile kama wewe hauko ndani ya mapenzi ya Mungu. Jambo la msingi tu, maandiko inasema, shuka pale.
Ni vizuri ushike neno hili.
Shikilia hii neno.
Ndiyo, hata kwa neno hili usiondoe mkono wako.
Kama kuna kwaga viona chezaka navyo unafanya navyo mizaa, mambo yenye upashe fanya nayo mizaa ni wokovu.
Maana yeye anaogopa Mungu atatoka katika maneno haya yote.
Juu kila mwenye anaogopa Mungu atatoka muhatari ya kuchukuliwa na muda wake haujafika. Watu wanachukua wengine na wanawachukua kwa njia ya uchawi, wanatumia ubashiri, wanatumia pepo wabaya na wanachukua watu na muda wao haujafika ambao Mungu aliuandaa. Lakini jioni ya leo Mungu anasema jitahidi zaidi kuishi neno upate kuishi na kuongezeka.
Kitatufanya tuishi na kuongezeka ni kushikilia neno. Nisomee Yobu 14 verset 1 pale mpaka 5, twende haraka.
Yobu sura 14 Fungu lake la kwanza.
Ndio. Inasema nini?
Inashuhudia na kusema hivi: mwanamume aliyezaliwa na mwanamke ni mwenye siku chache zinazojaa taabu.
Inasema Elewa ndugu mpendwa, ulizaliwa na ulizaliwa na mwanamke. Hata mimi ambaye hapa niko na ubiri nilizaliwa na mwanamke. Kila yeyote ambaye iko duniani, akiwa mwanaume akiwa mwanamke, wote wanazaliwa na wanawake. Lakini maandiko yanasema kila aliyezaliwa na mwanamke siku zake hapa kudunia
ni siku chache, zinazojaa taabu,
ni siku chache pia zinajaa taabu.
Anatokea kama ua na anakatwa,
Unatokea kama ua na kesho unakatwa,
na anakimbia vile vile kama kivuli, wala hakai kamwe,
na kesho unakufa kama kivuli, na hautaikala mdunia milele,
kwa kuwa siku zake zimeamriwa,
kwa sababu Mungu aliamuru vile kwa kila binadamu.
Hesabu ya miezi yake ni pamoja naye.
Hesabu ya miezi yako ya kuishi duniani iko na tembe hivi tu. Leo unafanya siku ya leo unapunguza kusiku zako. Shuka.
Nawe ameweka mipaka isiyoweza kuipita. Amen.
Na Mungu anawekea kila binadamu mipaka. Hata ungilikuwa na pesa, hata ungilikuwa na manyumba, hata ungilikuwa na magari, hata bangilikuita gouverneur de la province, bangilikuita president, bangilikuita meya wa muji, hautavuka pale atoko na franga, hautavuka. Kwa Biblia inasema nini? Aseme ile siku ya kukuchukua hakuna mwenyewe anakuwaka na mamlaka. Mhubiri 8:8.
Mhubiri 8:8.
Ndio.
Hakuna mtu aliye na uwezo juu ya roho ili azuize roho, wala ana mamlaka juu ya siku ya mauti.
Hakuna mamlaka, hakuna ile mamlaka. Oh, niko gouverneur, oh, niko president, oh mie, hakuna. Oh, niko professeur ordinaire, niko peo, hakuna. Twende.
Wala hakuna kuondosha katika vita ile.
Na utaelewa ndugu mpendwa, siku ile vita ya mauti na kuyaka, mwili napiganaka yake yote, iangalie namna gisi inaweza jitosha wapi. Hakuna kuondoka katika vita ile,
Wala uovu hautamwokoa yeye aliyejitoa kwake.
Na usiwazie hivi uko unafanya zambi, unajiita wewe ndio Bobby Dinari kikomba ngomba pita, wewe ndio mchawi, unaua wenzenu, unawatilia mapwazo mubiti. Akishakuwa tu mule mukiti na nakaukia pale, wewe ndio unaongea na shetani ana kwa ana. Kulikuwa ba sorciere beba alikuwa anakunywa damu ya watoto, anakunywa vere, anamaliza kila posho anakunywa damu ya mtoto ili arejenire miaka yake, pia mamlaka yake ya kutoka kukiti cha ufalme usiondolewe, lakini Mungu aliwaondoa tu. Twende.
Maneno ya yote nimeona na kuyatia katika moyo wangu,
Ndio.
katika kila kazi inayofanyika chini ya jua.
Amen.
Amen.
Kusema ndugu mpendwa, elewa kwamba tunakuletea habari njema, na habari njema tunakuletea kuishi kwa imani. Na leso yetu inasema woga wa Bwana unaongeza siku za mtu, na teme yetu inasema miaka yetu sisi wanadamu hapa duniani ni ngapi? Jitahidi kushikilia mafundisho ambayo uko naisikia, maana muda ambao unakuja utatafuta nafasi ya hii neema ambayo tuko tunaitangaza injili kila itwapo leo, na utaikosa. Jambo la msingi, kifo ni kwa kila binadamu, lakini kifo kibaya na kifo cha kukataliwa, hata Mungu anasema hawezi furahi kile kifo kikupate. Nisomee Biblia, kifo ambacho Mungu anakatala kwa binadamu kisimpate. Jeremi Kamata 20, twende haraka haraka. 18.
Ezekieli na shuhudia nasema 18:20.
Hata Ezekieli nayo nasema twende haraka.
Nafsi inayofanya dhambi itakufa.
Nafsi ifanyayo dhambi itakufa. Hivi unajitega bulevi, unajitega bangi, hivi unajitega uzinzi, usharati, na unaonywa kila leo na hausikii. Biblia inasema utakufa. Hapa saa uko unanifuata, andika saa na uandike date, kitakuwa sio muda wa Mungu nafika. Lakini Biblia inasema nafsi ifanyayo dhambi itakufa.
Itakufa.
Naelewa hivi. Shuka.
Mwana atabeba uovu wa baba, wala baba atabeba uovu wa mwana.
Ndio. Ndio.
Haki ya mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wa mwovu utakuwa juu yake.
Naam. Leta neno.
Lakini kama mwovu akigeuka toka dhambi zake zote ambazo alizitenda na kuchunga sheria zangu zote na kutenda hukumu na haki, hakika ataishi, atakufa.
Aha. Ubarikiwe. Unajua ukigeuka kutoka vile vyenye uko unafanya, njia za uhuni, njia za kibandi, njia za kimbaraga, kama utaacha, Mungu anasema na wewe utaishi, hautakufa.
Dhambi zake zote ambazo alizifanya zitakumbukwa juu yake.
Na Mungu hatakumbuka vyote vyenye ulimfanyia wakati ya ujinga.
Kwa haki ambayo aliitenda ataishi.
Twende.
Mimi sifurahi kwa kufa kwa muovu.
Mungu anasema afurahie kama unaweza kufa na ukufe mzambi, ni kifo kia mbaya. Ndio watu wanasema hakuna mwenye atakufaka, ndio, lakini batu hawakufake sawa. Kifo kibaya ni kukufa ndani ya zambi, kwa sababu ukikufa ndani ya zambi unaenda mu séjour de mort, ndio début sasa ya souffrance. Watu wanasema asa hapa kudunia kuko souffrance, kudunia kuna souffrance. Kudunia utakosa njo chakula, utakosa mali, lakini souffrance yenye iko mu séjour de mort, kutumikishwa na mademo mchana usiku, kupigwa fimbo, kuteseka. Baada ya ile miaka Mungu aliandaka, kama alisemaka utakufaka na 70 bakakuwa mkaranta, manake ile 30 yote ni ya kutumika mu séjour de mort, na tena ni kuteseka ya ajabu, kutafuta hata hii sauti yenye ilikuwa na kuhubiri ku radio na hawezi tena kuipata, kwa sababu maandiko iko nakwambia kila vyako vyenyewe utafanya hapa kudunia ubifanye, utumie nguvu zako. Nisomee Mhubiri kwanza kena, usitoke pale.
Hubiri sura 9 mstari wake wa 10.
Ndio.
Kitu chochote mkono wako unachopata kufanya, ufanye kwa nguvu zako zote,
Mwanadamu, kila kitu kenye mkono wako ingali na nguvu ya kufanya, uvifanye kwa nguvu zako zote.
maana hakuna shauri wala kazi wala maarifa wala hekima ndani ya kaburi pahali unapokwenda.
Kuzimu hakuna vile vyote. So ona leo uko na tembea, unaenda huku na huku. Tembea mahospitali, utaona watu namna jinsi wanasufiri. Mtu anateseka, alale hivi ni mateso tu, alale machali ni mateso tu, tumbu ndo hawezi lalia, maumivu ya ajabu mchana usiku, anajilombea yeye peke kifo na kifo hakitamfikia, lakini mateso tu si mateso. Wewe ambao ungali mzima, tafuta Mungu. Acha michezo na bangi, acha michezo na sigareti, acha michezo na pombe, acha michezo, acha michezo, acha michezo. Muda yenyewe ulipotezea kwa shetani na mpaka sasa, angalia grade gani shetani ashakupa, isipokuwa tu ni mahangaiko tu, na baada ya pale atakuua, anakupeleka msejour de mort.
Muda ingaliki ya kutafuta Bwana. Biblia inasema tafuteni Bwana angali anaweza kupatikana. Mumuitie yeye angali ni karibu. Desire aache njia zake na arudi kwa Bwana, naye atamrehemu, na ikiwa alifanya dhambi atamsamehe kabisa. Maandiko yanasema Bwana hana furaha ya kufa kwa muovu. Shuka.
Mimi ninafurahi kwa kufa kwa mwovu?
Hapana.
Bwana Mungu anasema, na si zaidi ageuke toka njia yake na kuishi?
Nasema nini? Mungu anasema zaidi si ageuke na aache njia ya uovu na aishi.
Amen.
Yaani hautaishi muda mrefu ndani ya dhambi. Elewa, njia ya uongo ni mfupi. Ndugu mpendwa ambao unanifuata jioni ya leo, Bwana anakuletea ujumbe huu kwa sababu tunakuwa na muda mfupi hapa duniani. Na ikiwa ni muda mfupi hapa duniani, pale kwenye huko patia Yesu maisha yako. Shetani ni patro mubaya, anakuonesha anasa ya dunia, anakuonesha furaha, milki zote za dunia. Baada ya pale unaenda hangaika msejour de mort. Maandiko inasema kwa nini ukufe mbele ya wakati wako? Kwa nini? Ishi neno upate kuishi, siku zako ziongezeke. Na usiwazeni nazungumzia kuishi tu hapa duniani, hapana. Yesu alizungumza habari za umilele. Wakati alikuwa anazungumza na wapagani ba Kiyahudi, unaposoma 8 katika kitabu kia Yohana sura yake ya 44, twende pale haraka.
8:44 Yohane.
Ndio.
Nyinyi wa baba yenu Shetani, na tamaa za baba yenu mnataka kuzifanya.
Na tamaa.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo na hakukaa katika kweli, kwa sababu hakuna kweli ndani yake.
Naam. Ndio.
Wakati anaposema uongo anasema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba ya uongo.
Kwa sababu twende.
Nami kwa sababu ninasema kweli, hamuniamini.
Hamuniamini.
Nani kati yenu ambaye ananishitaki juu ya dhambi? Kama nikisema kweli, maneno gani hamuniamini?
Kwa nini? Kwa nini hamuniamini?
Yaliyo ya Mungu anasikia maneno ya Mungu.
Basi
Basi nyinyi hamsikii kwa sababu nyinyi si wa Mungu.
twende.
Basi Wayuda walimjibu wakamwambia, hatusemi vizuri ya kama wewe ni mtu wa Samaria na una pepo?
Aha.
Yesu akajibu, sina pepo, lakini ninaheshimu Baba yangu, nanyi hamuniheshimu.
Ndio. Sina pepo. Ndio.
Nami sitafuti utukufu wangu mwenyewe, yuko mmoja anayetafuta na kuhukumu.
Ndio.
Kweli kweli nawaambia nanyi, kama mtu akishika neno langu, hataona kufa hata milele.
Unasikia sasa? Kama ukiishi neno langu hautaona kufa hata milele. Yaani hii yenyewe tuko tunasema kuishi, utaishi kudunia miaka mrefu, pia baada ya kifo unaenda muumilele. Njo yenye Yesu alikuwa anazungumzia. Yaani baada ya kifo cha dunia kuko umilele, kuishi na Mungu umilele. Twende.
Alafu Wayuda wakamwambia, sasa tunajua ya kuwa wewe ni una pepo.
Una pepo.
Abrahamu amekufa na manabii, nao unasema kama mtu akishika neno langu hataona kufa hata milele.
Maana bale ba Abrahamu na ba Musa balikufa juu habakushika neno lako.
Wewe mkubwa kupita baba yetu Abrahamu naye amekufa,
Sasa bwana kukomprendre ile message, juu ile message habangi lielewa na biko charnel. Ni batu walikuwa kimwili. Lakini Yesu alikuwa anawaambia habari ya umilele ni habari za kuenda kuishi maisha ya milele. Milele haina mwisho, yaani kukaa na Mungu katika raha ya mbingu. Unasikia? Ndio yenyewe Yesu alikuwa anawaambia, lakini wao hawakuielewa. Sasa Abrahamu anakufa, manabii wanakufa, unataka ongea nini?
na manabii wamekufa, unajifanya wewe mwenyewe nani?
Yesu alijibu, kama nikijitukuza mwenye utukufu wangu si kitu, ndiye Baba yangu anayenitukuza, nanyi mnasema ya kama ndiye Mungu wenu, nanyi hamkumjua, lakini mimi ninamjua.
lakini naam, Sawa,
Kama nikisema simjui, nitakuwa mwenye uongo kama nyinyi, lakini ninamjua na ninashika neno lake.
nitakuwa muongo kama nyinyi. Twende.
Baba yenu Abrahamu alifurahi kuona siku yangu, akaiona akafurahi.
Mnavyo alikuwa na makomplike baba yangu, kisha baba yenu Abrahamu aliona siku yangu. Na ndio kwa maana mtu hawezi elewa fumbo ya Biblia kama hana nguvu za Roho Mtakatifu, atabakia tu sa tente. Na ndio unaona batu wanabakia mu madhehebu abiko revele na parole, mais banashikilia ushabiki tu wa kidini, lakini kuzama kimaandiko na wapende kuelewa nini maana ya maandiko haiko ndani yao. Twende frère.
Halafu Wayuda wakamwambia, wewe hujafika bado miaka 50, nawe umeona Abrahamu?
Wao yafika 50. Wewe unaonaka kwanza Abrahamu. Tunayua konte ya miaka yako inaweza kuwa 33 za hapa kama 32 za. Wewe haueleza 50 ukaona Abrahamu ai.
Yesu akawaambia, kweli kweli ninawaambia nyinyi, mbele Abrahamu hajazaliwa mimi niko.
Sawa. Bakafani.
Basi wakatoa mawe wamtupie.
Simama pale. Unaona confusion ya message ya Yesu aliwaambia mtu akishika neno langu hataona kufa hata milele. Sasa tunaona weye uko charlatan. Manabii wamekufa. Abrahamu yeye pekee alikufa. So wewe unataka nani? Mwai kopo unataka tuambie uko nani? Me hawangi ilielewa ndugu mpendwa. Lakini elewa message yetu ya leo inasema ukipenda kuishi ingia ndani ya wokovu. Ukikataa wokovu, siku zako za kuishi kudunia zitakuwa fupi sana. Kijana sikiliza, baba ambaye unanifuata jioni ya leo sikiliza, mama ambaye unanifuata kwa siku ya leo jioni sikiliza, ndugu ambaye uko hospitalini, sijui hospitali general, kwa hospitali ya Lemera, sijui unapatikana pahali popote pale mdispensaire, Roho wa Bwana awe pamoja na wewe kukupatia neema ya mafundisho ya jioni ya leo. Ukipenda kuishi umilele, patia Yesu maisha yako. Na wewe ambaye ushapatia Yesu maisha yako, lakini unaikala ndani ya zehebu, pia unaendelea kuishi maisha ya uvuguvugu, ni hasara kwako. Maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti, lakini zawadi ya Mungu inapatia mtu habari ya uzima wa milele. Yaani sina leo mengi nitakwambia kuhusu mengine, lakini jambo la msingi kwa siku ya leo, elewa kwamba kuishi neno inamfanya mtu aishi umilele huku mbele tunaenda. Na wewe ambao uko unasikiliza neno lakini unatia moyo mgumu, na kuambia basi muda umekuwa adui ndani ya studio, na napenda kukuombea Mungu na kuwaombea wagonjwa, lakini kama uko kwenye redio yako kwa saizi, napenda kufanya sala ya toba. Utagusa tu moyo wako na uweke mkono wako. Kama haujawahi kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi katika maisha yako, sema maneno haya, kwa sababu maandiko yanasema kwa moyo mtu anaamini, kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimekuja kwako kukupa maisha yangu. Sina nguvu, sina uwezo, sina mamlaka kwa kujitoa katika mikono ya shetani. Lakini jioni ya leo nimesikia mtumishi wako kwa mazungumzo anayozungumza, na mimi roho yangu imechomwa.
Tangu leo Kristo, nimekupa maisha yangu, tawala nafsi yangu na unitoe katika vifungo na minyororo ya shetani. Shetani, uniache, sitakutumikia tena, nitakuwa mtoto wa Kristo tangu leo na hadi pale atarudi kuchukua kanisa. Uniache, uniache, nitamtumikia Bwana wangu Yesu hata pale atarudi kunyanyua kanisa. Sema amena.
Amen.
Ndugu ambaye naona unasumbuliwa na madhaifu na magonjwa, acha nikutie katika mikono ya Bwana. Baba uliye juu, mwenye nguvu na uwezo na mamlaka yote, huyu ambaye alikuwa ametufuata kwenye redio yake anasumbuliwa, ikiwa ni magonjwa ya estoma, tifoide, hemoroide, tension, hypertension, diabete, prostate, huyu ambaye anasumbuliwa na hernie na magonjwa yoyote ile, tangu sasa Roho Mtakatifu aliyenipa, gusa huyu baba kwa jina la Yesu wa Nazareti. Wewe ambaye unasumbuliwa na prostate na kutia mikono ya Mungu, pokea uponyaji kwa nguvu na mamlaka aliyonipa Kristo kwa jina la Yesu wa Nazareti. Malaria kwa jina la Yesu wa Nazareti. Mama huyu ambaye ni mjamzito na anasumbuliwa, siku zake za kuzaa zimepita sasa kwa sababu ya kuviziwa na ulimwengu wa wachawi. Tangu sasa gusa tumbo kwa jina la Yesu. Gusa ile kitofu Baba, mtoto huyu asilale ndani ya hii tumbo kwa jina la Yesu wa Nazareti. Nimepindua madhabahu ya shetani kwa wale wote walio dhaifu, walaozungukwa na wingu la mashahidi ya shetani kwa jina la Yesu. Bwana waguse, Baba waponye, zaidi wale wote ambao wamekata tamaa ya kuishi. Acha maombi ya jioni ya leo iwafikie na kuwafungua na kuwapa uzima. Kristo naomba, amen.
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 Basi ndugu mpendwa, hiyo ndio ilikuwa ujumbe ya leo. Kipenda kutuita ili upate kupata majibu ama maswali yako ambayo unajiuliza katika moyo wako, unaweza kupiga 09 95 86 86 89, 09 95 86 86 89. Ile namba ya RTL ya studio tunakutumia nayo, ama unaweza piga 085 61 52 580, 085 61 52 580. Basi kama uko na reaction, karibu tunachunga react yako, ili kama ni maombezi ya kibinafsi, karibu na Bwana akubariki. Na ukipenda kutupata ku YouTube, Dieu merci atakupatia mpangilio. Karibu ndugu, useme unatuita kutoka wapi? Karibu. Jambo.
Na mimi nafurahi sana mada ya leo baba.
Ndio.
Sana mimi uniombee katika jamaa yangu, katika nyumba yangu baba.
Ndio, wewe ni nani?
Mimi Samuel kutoka Nyangezi.
Baba, umuguse Samueli kutoka Nyangezi. Nguvu za mashetani na za magonjwa tunazikimbiza katika nyumba yake ambayo inalemewa na magonjwa hata sasa, kwa jina la Yesu liye hai. Roho ya neema imuguse na iondoe madhaifu yote katika nyumba yake. Asante kwa imani yanayomsukuma atume voice hii kwa jina la Yesu wa Nazareti. Amen.
Ukipenda kuvisite chaîne yetu ya YouTube unaandika tu Apôtre Jacques Mihigo na unajiabone, itakuwa ya maana. Utaendelea kupata mafundisho kwenye radio, hata hadharani na ndani ya kanisa, ndani ya ibada kama vile semina na ibada za Jumapili, unaandika tu Apôtre Jacques Mihigo, itakuwa ya lazima sana.
Naam, na ukipenda kutupata adrese yetu, ukipenda kutupata kwa njia ya Mungu unaweza ingia Kimbangu, unaingia sa vile Eglise Anglikane, unakuwa sa vile unaendelea face na dispensaire ya Saint Mathieu, Saint Mathieu côté droite a face na Kitambila pale unaweza pata E.M.E.N, Eglise de la Mission Évangélique à toutes les nations. Kama uko mtu mwenyewe uko wa Lwami, unaweza kutupata tu pale Lwami Centre, unaweza pata E.M.E.N pale.
Ukikuwa mtu wa Kasali, unaweza kutupata pale Kasali, tunakuwa pale, nadhani eglise iko pale Kasali. Ukikuwa mtu wa Lwakabiri unaweza kutupata pale Kajangu, pia na tuna chini ya masomo ya Dani.
Kajangu, chini ya masomo ya Dani.
Na ukitupenda pale mbele ya kwa roho tuko pale Lwakabiri, ba Eglise de la Mission iko pale.
Ndio.
Na ukitupenda kutupata Nyamiera unaweza kutupata Nyamiera. Na kama unaweza penda kutupata Nguba, unaweza kutupata afasi na kilalo pale mbele ya kwa Baba Bubu, utapata Eglise de la Mission pale. Ukipenda utupate, tunakuwa mahali mbalimbali. Kale unaangaliana tu na mlango ya lupango ya Lukwebo, utaona wanaandika MN pale, ni Eglise de la Mission iko pale. Ukikuwa Kale afasi na kilalo ya Luzira, hata leo inavunjika, lakini pale mbele ukiangalia ngambo hivi utaona Eglise de la Mission pale. Mudaka tunakuwa Mudaka centre pale, MN inakuwa pale. Basi wapendwa, kama uko miti, kama uko wa miti unaweza ukaite na utapata pia maelekezo. Nyote tunawatakia kwa usikilivu mwema katika mafundisho ya leo. Na pia tunasema ukipenda kutupata zaidi unaweza fika pale kanisani kama unakuwa na maswali mbalimbali. Kesho tunaanzaka na saa 2:30 na tunamaliza na saa 6. Ikiwa ni maswali yako binafsi unaweza fika pale. Priere ya pale inakuwa chaque mercredi. Mercredi tunaanzaka priere pale 8h30 na tunamaliza na 12h 13h. Tunakuwa pale na chaque samedi kama leo pia inakuwa ni priere pale. Ukipenda kutupata ile njo adresse ndugu mpendwa. Basi tunakuwa na message hapa. Jambo baba, tunashukuru kwa mafundisho ya leo. Baba, ulizo yangu ni hii, namna gani cha kumi inastahili tolewa ni sifa. Sifa nyie mnajua mko watu zaidi mlifundishwa dogme ya mafundisho ya Basakenda, na ile mafundisho inabatia mkonfuzio sana kwa hali ya mafundisho ya sadaka ya chakumi. Chakumi ni sadaka sawasawa na sadaka zingine, na inapasha itolewe sababu ni maandiko. Wende ulize mwalimu wako aliyekufundisha akupe tu andiko moja inasema mu Biblia yote mzima, Mungu akasema na Musa, usitoe sehemu ya kumi. Hakuna lile andiko, lakini mimi nakupa andiko Waebrania 7 mstari wake wa 3 anzia pale. Agano Jipya ile.
Ibrania 7:3.
Ndiyo.
Hana baba wala mama wala wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, lakini anafananishwa na mwana wa Mungu, anakaa kuhani hata milele.
Sawa.
Basi angalieni namna mtu huyo alivyokuwa mkubwa. Hata Abrahamu baba yetu mkubwa alimupa sehemu ya 10 ya nyara.
Biblia inasema angalieni. Kama Paulo anasema angalieni, maanake anawaelekeza. Mumwangalie sasa namna gisi baba yetu Abrahamu alimtolea sehemu ya kumi ya nyara. Shuka.
Na katika wana wa Lawi wale waliopewa kazi ya ukuhani wana amri kwa sheria kutoa sehemu ya 10 kwa watu wao, ndiyo ndugu zao, hata wametoka katika viuno vya Abrahamu.
Sawa. Ndiyo. Meza mate. Bana kwaka na fuyo hawa watu. Oh, mwagano jipya tupe wapi? Maandiko inazungumza kwamba sehemu ya kumi ikatolewa. Ile haiko agano la kale, ile ni agano jipya, na banaipatia reference muagano la kale. Pia ukipenda kuelewa sehemu ya kumi, mtu mmoja anasema habari ya kutaka kujiinua, kujiinua katika watu ambao walipenda kujihesabia haki. Alizungumza habari ya sehemu ya kumi pale. Twende haraka.
18 Luka 12.
18 Luka 12.
Ninafunga mara mbili kila juma,
Huyu anaambia Yesu, ninafungaka mara mbili kila inga,
ninatoa zaka ya mapato yangu yote.
tena na ninatoaka zaka ya mapato yangu yote. Huyu alikuwa anatoa. Yesu kama angiliona zaka haina maana, ile cha kumi angelimwambia zaka mwa hii agano haina maana. Unaona? Kuko andiko lingine unasoma, ulifikiri vizuri. Ha? Ulifikiri vizuri.
Yesu alikutana cha kumi, Yesu alikatala 23 23 Mathayo.
Mathayo 20.
Wache ile ma herezi, eh? Msifundishwe herezi, msome maandiko na vitabu viko vingi.
Ole wenu waandishi na Wafarisayo wadanganyifu,
Na sikia vile Yesu anaambia hawa, ole wenu waandishi na Wafarisayo wadanganyifu.
kwa sababu munalipa zaka ya mnanaa na bizari na jira, lakini mumeacha mambo makubwa kupita ya sheria, hukumu na rehema na imani. Lakini imewapasa nyinyi kufanya maneno haya pasipo kuacha yale mengine.
Yesu angiliona ni mubaya, angiliwaambia muache hivi vya zaka ya mnana na bizari na jira, lakini mshikilie hukumu, rehema. Lakini anamwambia mushike ile zaka ya mnana na bizari na jira, musiache pia na mapendo, hukumu na rehema. Inawapasa nyinyi kushika hivi kuliko kuacha vingine. Hakuna vya kuachiwa. Mwache ile mafundisho ya kidini yenyewe haina msingi. Merci kwa ujuzi ya kutuongezea kwa mafundisho. Ni Muigirwa Ruabo toka Kanoshe Kasha. Sawa, tunasikia frere, Bwana akubariki. Tunakuwa na mwingine hapa. Jambo baba, ni tumsifu kutoka Panzi. Nashukuru kwa chakula ambacho umetulisha jioni ya leo. Mungu akuzidishie nguvu. Na we kwa kusikia na kwa kushika, Mungu na we akutie nguvu na akubariki. Unasema jambo baba, nashukuru sana kumahubiri ya sai na inaendelea kunipa moyo. Asante, asante sana na Mungu akuzidishie upako. Ni shukuru toka Chiriri. Okay, shukuru na we Mungu akubariki. Jambo mtumishi wa Mungu akuongezee tu pawa. Ni Adrie kutoka Panzi, uniombee ufungulifu papa. Bwana akufungue kwa kukiri kwako tu kwa saizi, na Bwana aende fanya lile jambo. Jambo mtumishi wa Mungu akuongezee pawa na nguvu katika maisha ya kutufundisha. Basi ndugu mpendwa, tumekuwa ukomo, muda wetu umeisha ndani ya studio. Bwana awabariki pale pote mlipo, na tumefika na sisi ukomo sasa. Alamsiki.
Nabii Eliya aliwaita manabii wote wa Mungu bahari. Nabii Eliya aliwaita manabii wote wa Mungu bahari. Lengo la Eliya ilikuwa ni kumthibitisha Mungu wa kweli ni yupi kati ya Mungu wa bahari na Mungu wa mbinguni. Eliya akawaambia watu, nikaribieni mimi. Akachukua mawe 12 akaanza kujenga madhabahu, akaweka kuni juu yake, akaweka sadaka juu yake, akachimba mfereji, akawaambia watu, mwageni maji mapipa 4. Wakamwaga maji mara ya kwanza, wakamwaga maji mara ya